Arafat Ali Haji, mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la bima la Zanzibar ZIC. ZIC ni miongoni mwa mashirika machache sana ya bima nchini Tanzania ambayo ni ya muda mrefu. Mwezi Juni mwaka huu 2022 tarehe 20, shirika hili la bima litakuwa linatimiza miaka 53 tangu limeanzishwa. Hiyo ni kuonesha ni kwa jinsi gani shirika hili ni kongwe na lina uwezo, uzoefu wa biashara hii ya bima hapa nchini Tanzania. Kwa Tanzania tuko karibia mikoa yote tunapatikana kwa kupitia aidha ofisi zetu moja kwa moja za Zanzibar Insurance au kwa kupitia mawakala wetu ambao wamesambaa nchi nzima. Kupitia ofisi zetu sisi Zanzibar Insurance tunapatikana makao makuu Zanzibar. Tuna ofisi mbili katika mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya pale Lumumba na Posta ya zamani ambazo zinatoa huduma kwa upande wa Dar es Salaam pamoja na kanda ya Pwani. Lakini pia tuko makao makuu ya nchi Dodoma ambayo inahudumia kanda ya kati. Tuko kanda ya kaskazini kwa matawi yetu ambayo yapo mkoani Arusha. Tupo Mbeya, tunapatikana Mtwara, tunapatikana na Mwanza pia ambapo inahudumia kwa kanda ya Ziwa. Lakini Mwanza pia tumesogeza huduma zetu kwenye mkoa wa Shinyanga kwa maana ya kanda ya Ziwa tumeiongezea nguvu Shinyanga kwa tawi letu ambalo lipo Kahama katika ofisi za Posta Kahama. Lengo kuu la shirika la bima la Zanzibar ni kutoa huduma za bima kwa Watanzania wote popote pale walipo nchini. Hii ni kuhakikishia usalama wa mali zao, kuhakikishia usalama wa shughuli zao zinazowaingizia kipato, ili wanapokutana na majanga basi Zanzibar Insurance iwepo kuwasaidia waweze kurudi pale ambapo walikuwa awali, ili wasiweze kukwama katika kutafuta shughuli zao za kimaendeleo. Shughuli za kimaendeleo ambazo zinaleta tija kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini ndio shughuli hizi zinapelekea kupata tija kwa serikali, kwani mwananchi ambaye anafanya biashara mwisho wa siku analipa kodi kwa serikali. Iwapo tunaipa uhakika serikali kwamba mwananchi huyu mfanya biashara, biashara yake ipo salama, akipata majanga basi shirika la bima lipo kwa ajili ya kumrejeshea fidia yake. Tunahakikisha ukuaji salama wa uchumi wa Tanzania hii. Leo tupo hapa Mbeya. Mbeya tupo kwa ajili ya mwendelezo wa mkakati na mpango wetu ambao tuliupanga mwaka huu wa kuhakikisha tunatembelea nchi nzima, kuwatembelea mawakala wetu wote nchi nzima walipo. Tunawatembelea ili tuweze kufahamiana vizuri zaidi, tunawatembelea ili tuweze kudumisha uhusiano uliokuweko baina ya ZIC na mawakala wetu hawa ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi, lakini pia kuweza kutambua changamoto zao wanazokutana nazo katika biashara zao. Tunatambua kwamba soko limekuwa likibadilika mara kwa mara, sheria, kanuni zinabadilika mara kwa mara. Nasi ni wajibu wetu kuwa karibu na mawakala wetu hawa ili kuweza kuhakikishia kwamba na wao wanaendelea kuwa sehemu ya ukuaji wa shirika la bima la Zanzibar, lakini pia kuwa ni sehemu ya kuchochea ufikiwaji wa huduma za bima kwa wananchi mmoja mmoja popote pale walipo vijijini. Katika kuhakikisha pia tunakuwa na kufika sehemu zote vijijini, ndio maana mwaka jana shirika letu la bima liliingia mkataba na wenzetu wa shirika la Posta. Kama wengi tunavyotambua kwamba Posta wapo nchi nzima, wanapatikana katika wilaya zote za Tanzania, wanapatikana vijiji vyote Tanzania. Na sisi tukasema ili kuweza kupeleka huduma hizi za bima mwananchi popote alipo aweze kupata huduma za bima, tukasema tunahakikisha tunaingia makubaliano na wenzetu wa Posta ili popote walipo Posta, ZIC nayo iweze kupatikana na mwananchi awe na uhakika wa kupata huduma za bima popote pale. Kama hiyo haitoshi, tunaelewa kwamba mitandao ya simu siku hizi imeenea pia nchi nzima. Tuna watumiaji wa simu karibia milioni 20 Tanzania. Tumeingia makubaliano na wenzetu wa Vodacom pia kuweza kutumia huduma yao ya Voda Bima ambayo inapatikana katika huduma ya M-Pesa. Mwananchi ataweza kununua bima yake kwa kutumia simu yake ya kiganjani, iwe simu janja au hizi simu ambazo ni za kawaida, kwa lugha ya mjini wanaita vitochi.
Mwananchi ukipiga ile menu ya M-Pesa *150 *00#, ukiingia kwenye menu ile utakutana na menu ya Voda Bima. Ukiitembelea hiyo menu utakutana na bima za kutoka ZIC. Hivyo mwananchi popote anaweza kupata bima, haijalishi yuko katika mazingira gani. Hii yote ni katika kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kuhakikisha usalama wa mitaji ya Watanzania. ZIC imejipanga kuhakikisha huduma zinafika kila kona ya Tanzania. ZIC tumejipanga kuhakikisha huduma zetu zinakuwa bora, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha mwananchi anapopata majanga, basi sisi tuwe sehemu ya faraja kwa mwananchi huyu kwa kumhakikishia fidia ya kile ambacho alikikatia bima yake, ili naye aweze kuchangia katika pato la taifa la Tanzania. Changamoto kubwa kwanza ni hiyo ushindani wa biashara uliokuwepo Tanzania kutokana na ukubwa au wingi wa uwepo wa makampuni na mashirika tofauti ya bima. Soko letu lina kampuni za Kitanzania, lakini pia lina kampuni za kutoka nje ya Tanzania. Kiuchumi, wenzetu ambao wametoka nje ya Tanzania kidogo masoko yao yameendelea, ukuaji wao ni wa kasi kulinganisha na kampuni ambazo ni za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kama mashirika ya wazawa tunajitahidi tuweze kuendana nayo na sisi tuwe sehemu ya ukuaji wa kasi katika kutoa huduma za bima. Lakini elimu ya huduma tofauti za bima bado iko chini. Watu wengi bado hawaelewi ni aina gani za bima wanahitaji katika shughuli zao za kila siku. Watanzania wengi tunatambua kwamba bima tunajua ni bima ya magari, ndio tunajua ndio bima. Lakini bima ziko tofauti. Kuna bima za moto za majengo. Mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu tumekuwa tunaona masoko mengi yakiungua. Masoko yale wengi wanaofanya kazi mle au wanaotoa huduma mule ni Watanzania maskini wenye mitaji midogo. Wanahitaji kupatiwa elimu ambayo itawahakikishia mitaji yao inakuwa salama. Kwa hiyo sisi kama ZIC tumejipanga kuhakikisha tunafikisha elimu moja kwa moja kutoka ZIC, tunafikisha elimu kupitia kwa mawakala wetu ili Mtanzania popote alipo aelewe thamani ya kuwa na bima. Kwanza ni uzoefu wa shirika la bima la Zanzibar kwa miaka 53 kama nilivyotangulia kusema. Ukiweza kudumu katika soko kwa zaidi ya nusu karne, wewe ni mzoefu, lakini unadumu kwa sababu una shareholders ambao wanahakikisha uwepo wako. Kuwa shirika la serikali kunaipa nguvu na linatakiwa liwajengee imani wananchi kwamba serikali yao ndio inawapa uhakika wa usalama wanachokinunua kutoka ZIC. Serikali ipo, serikali itaendelea kuwepo, na serikali ikiwepo itahakikisha wananchi wake hawapati tabu. Na ndio maana shirika la bima limeweza kudumu kwa miongo hiyo au kwa nusu karne katika kutoa huduma kwa wananchi. Ni kutokana na imani iliyojengeka kwa wananchi, kwa shirika lenyewe, lakini imani ambayo wananchi wanayo kwa mwanahisa mkuu wa shirika la bima la Zanzibar ambaye ni serikali. Kwa hiyo mwananchi anapokata bima ZIC anakuwa na uhakika zaidi na usalama wake, kwani anakuwa amekata katika shirika ambalo kwanza analijua linapatikana wapi, anajua mwanahisa wake ni nani, anajua changamoto yoyote serikali ipo katika kuhakikisha wananchi hawapotezi kile ambacho wamekiweka. Asante sana. Asante.